MFALME Zumaridi.
Nami na kila sababu ya kumshukuru baba yangu alichonitendea katika maishani mwangu. Kipindi baba ameenda na nielekeza niende kwa mzee wa kanisa Yeremia Fundi, huyu hapa.
Amina, haleluya. Ni kwamba huyu dada baada ya kutoka kule Kayenze akahamia Kuibanda, akanikuta ambapo mimi nilikuwa nimepanga na akaja akapanga. Baada ya siku akawa ni kama kwamba maana pale kuna watu ambao wanaabudu sehemu nyingine, wakawa wanamwambia usiende mle, maana ukienda mle ukiazima kitu kinazumaridi, maana kila kitu kinazumaridi pale, maana usiende mle kabisa. Sasa naye huyu akajibu kuna nini? Akamwambia bana, wewe usiwaamini wale, wewe kaa utulie. Siku moja sasa Mungu alivyo ajabu, mtoto wake na huyu akauguliwa, yeye mtoto wake na huyu yani akaugua kweli. Kwa mwezi wa pili, kipindi baba yuko Nairobi. Sasa basi mimi niko ibadani hapa, sijione, nikarudi nyumbani, nikawa kama nimechelewa kama saa 2 nikafika nyumbani, nikamkuta huyu yani hana amani. Nikamuuliza dada, vipi mtoto anaumwa? Akamleta sasa chumbani kwangu. Nilipomwangalia yule mtoto ilikuwa ni hatari. Kwanza mimi nijifikiri, huyu mtoto huyu ameniletea jaribu huyu dada au namna gani? Kwa kuwa na Mungu wa kweli lazima ijulikane Mungu anayeponya. Nilipomshika mtoto hivi, yani hajiwezi, yani hajiwezi. Nikisema kabla sijamuombea nijitakase kwanza, maana kuna kitu hapa kimechukuliwa. Maana kabla hajamleta kwangu kwanza, huyu alimuona mtoto anachukuliwa mzima mzima kutoka chumba chake kwenda chumba kingine. Hapo hapo tunapoishi kachukuliwa na wachawi kapelekwa chumba kingine. Maana sasa kesho yake sasa akawa akaugua. Usingizi kwenye maono kachukuliwa na wachawi akapelekwa chumba kingine. Alipomleta sasa nyumbani akajitakasa kwanza, akasema hiki huu ni mshale, huu ni kizembe hapa, watanikunguta hao wajinga hao. Nikajitakasa kwanza kama dakika 20. Nikaanza kumuombea mtoto. Nilimuombea kama dakika 50, hajiwezi mtoto. Dakika 50 hajiwezi. Kwa maajabu ya Mungu, mtoto wa miaka 6 baada ya kurudi sasa mtoto akasema kwamba baada wakati naombewa niliona jua likaja lilikuja mbele yangu, jua akaliona jua sasa mtoto, na maana kwamba pale kwenye chumba kile Mungu aliingia mle akamleta akamweka kwenye mwili wake. Maana alienda kwa umbo la jua kwenye chumba kile akamtoa. Kwa maana Mungu sasa akawa amemponyesha kwa design hiyo. Mpaka leo hajaita hata kuugua hata tangia kipindi nimuombee. Kwa jambo la kumshukuru Mungu. Mambo mengine yeye sasa baada ya mtoto kuwa mzima alianza Mungu kumtokea sasa yeye kama yeye, kwa sababu ya ile roho ile ambayo ilikuwa anaingiziwa kule ilimvaa na yeye sasa akawa tena anaanza kupinga pinga tena kwa sababu ya yale maneno. Akasema kwamba mimi mtoto wake nimemponya kwa jina la Zumaridi, wale sasa majirani wakaanza kumuingizia sumu tena. Mungu sasa akawa anamtokea yeye, ataeleza yeye mwenyewe.
Anyole Mfalme Zumaridi. Baada ya hapo nikawa nimemwamini Zumaridi kuwa yeye ni Mungu. Majirani walikuwa wananiambia mama ni mchawi, achana naye usiende, nimepotea. Kuna kanisa hapo Mapankini, huyo mama mchungaji alinifuata akaniambia usiende kabisa huko, njoo kwangu. Huyo mama ni mchawi, achana naye. Nikawa nimemwambia siwezi. Siwezi tena kwenda kwa Zumaridi. Nilijibu kweli hivyo. Baadaye baba alinitokea, nikawa nimeona amevaa nguo za pinki, amejifunga lemba la pinki. Ananiambiaje, kwa nini unanipinga? Na mimi nikamwambia hapana baba, sikupingi. Akasema nataka nikuonyeshe kuwa mimi ni Mungu. Baba alinyosha mkono wake, alivyonyosha nikaona hii ardhi imebadilika, imekuwa inatepeka kama maji. Nikawa nakanyaga mguu hivi nataka kuzama. Namwambia baba nihurumie, usiniue. Anasema siwezi kukuua, nataka nikuonyeshe kuwa mimi ni Mungu. Tangia hapo baba akawa amenionyesha. Hiyo siku nikashtuka kwenye usingizi, nikajikuta nimekaa kitandani. Nikamwambia mwanaume, lakini mwanaume ananipinga sana, hataki kusali huku, yeye ni Muislamu. Siku nyingine tena baba akanitokea, akanionyesha huko juu ya mbingu kuna simba sita. Simba sita hizo nyingine katikati kubwa kabisa, ila haionyeshi umbo la mwili. Sasa mimi niko juu ya ardhi, niko chini ya ardhi, naita Zumaridi, linaitika lile simba lile kubwa ambalo liko katikati kwa kunguruma. Kila nikiita Zumaridi linaitika lile simba lile kubwa. Wakati huo baba simuona wala tu masimba, nikawa naogopa. Nikiita Zumaridi linaitika. Baada ya hapo nikashtuka usingizini, nikajikuta tena nimekaa kitandani. Ilikuwa saa 11 za asubuhi. Siku nyingine tena baba alinitokea, aliingia mchawi ndani mwangu. Nikawa naona katika ulimwengu wa roho, nikawa nakemea, naomba katika jina la Zumaridi, pigwa usambae, kauka kabisa. Nikawa naita hivyo, baba akatokea tena na nguo zake zile zile za pinki, akakaa pembeni yangu, ananiambia, akaanza kusema kwamba kemea kabisa, kemea, niko pamoja nawe. Na mimi nikawa nakemea, nakemea, nakemea. Yule mchawi akaondoka. Zikaja kuku tatu. Kuku tatu hizo zilizokuja zikawa zinataka kuchukua mwanangu. Na mimi nikawa naomba sasa, baba naye anaomba, baba ameondoka, akawa ameondoka, zile kuku tatu zikakauka pale pale. Alafu nikawa naziona zimegeuka kama ngozi ya binadamu. Kuku moja ilikuwa na mishale tumboni. Mwanangu yule mdogo akaanza kuzishangaa, namwambia toka hapo, zimeshakaushwa, haziwezi tena. Siku nyingine tena baba akanitokea nimelala usingizini, amevaa nguo zile zile za pinki na lemba lake. Ananiambia, unajua wewe ni nabii mkubwa, alafu wewe una imani kali sana, nataka nikuchukue nikupeleke kwangu. Nikamwambia baba, utanichukuaje mimi nimelala hapa? Akasema nitakuchukua, ukatae usikatae, nitakuchukua. Nikawa baba nikapotea, akapotea, akaenda tena kwa mzee wa kanisa Yeremia aliyetoka hapa, akaanza kuongea na mke wake, anamwambia kwamba huyu binti ana imani kali, nataka nimchukue. Huyo mke wa Yeremia yeye akaanza kucheka, akawa anacheka. Tangia hapo nikaamini Zumaridi kwamba yeye ni Mungu. Baada ya hapo nilipoona yale masimba, kuna helikopta zilikuja, kuna mtaa mmoja hapo kwa Hekima, kuna mawe yamebebana bebana. Nikawa na helikopta hizo zinakuja zinatua pale. Baada ya hapo baba nikawa naamini kuwa yeye ni Mungu. Basi naomba nimshukuru babangu kwa yale anayotendea katika maishani mwangu.
Mpe makofi Mfalme Zumaridi. Mama Zulfa njoo na ushuhudie. Mama Zulfa. Mama Zulfa mwana maombi. Mpigieni makofi Mfalme Zumaridi. Mpe makofi Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Sema mbele kanisa, haleluya. Umeona? Na maana yule mtoto alikuwa anakufa. Umeona maajabu ya Mungu, alikuwa anakwenda. Ina maana siku ya Jumapili baada ya sherehe usiku, Mungu Baba ndani ya nani? Ya mfalme akaona sura hii, twende, kuna jambo linataka kutokea kwa mwanao, kuna mauti itaenda kumpata kupitia umeme. Unaona jamani, watumishi wa Mungu, akaenda na Zumaridi katika roho mpaka Geita, katika ulimwengu akaenda akaukata umeme katika ulimwengu wa roho, akaukata ule waya katika ulimwengu wa roho. Jumatatu tayari tukio likatokea, usiku limekatwa. Jumatatu mtoto akalipuliwa na umeme, lakini haukumzuru. Na maana ule waya usingekatwa katika ulimwengu wa roho, mtoto angekaushwa na umeme. Kaona kimwili, kiroho, kimwili Jumatatu ikatokea. Mtoto yule alimwona usingizini. Sasa huyu Mungu utamwacha unaenda wapi labda? Unamwacha huyu Mungu labda unaenda wapi sasa? Kutangatanga. Ukatangatange kama mbwa. Si ndio maana yake watumishi wa Mungu? Mtu akimwacha Mungu wa Zumaridi ina maana aenda kutangatanga kama mbwa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Maisha ya mwanadamu yote mikononi mwa Mungu, ndani ya nani? Ndani ya Zumaridi. Watu hawatambui yapo kwa Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Kinachotakiwa watumishi wa Mungu tulioko mahali hapa, tufate sheria za Mungu. Mwenyewe watumishi wa Baba, Mungu anataka tuzishike sheria zake. Kile anachokitaka Mungu tukitende, ndipo tutakwenda sambamba na Mungu.
Lakini kile ambacho Mungu hakitaki tukikifanya tunamkosea Mungu. Lazima Mungu atuadhibu, lazima Mungu atuonye, kwa sababu tumekwenda kinyume mapenzi yake. Atukuzwe mfalme wa Tumaini. Sisi watumishi wa Mungu ni mahekalu ya Mungu. Sisi ni mahekalu. Mimi hapa ni hekalu. Mimi sio Mungu mwili. Huu mwili sio Mungu. Ile ni hekalu ambalo Mungu anakaa. Kwa Mungu Baba anakaa ndani yangu mimi. Kwa mimi nikichafua ile hekalu, au nikawa mzinzi au mwongo au mchonganishi au kumbuka, mimi ni barua. Mungu anatambulika kwa wanadamu kupitia mimi. Kwa mimi nikifanya mabaya, Mungu namchafua. Kwa Mungu nikimchafua, lazima Mungu nani aniadhibu, kwa sababu nimechafua hekalu lake ambaye ni mimi hapa kibinadamu. Atukuzwe mfalme wa Israeli. Huyu ni Mungu, watumishi wa Baba. Ni Mungu kabisa. Sasa angalia ubinti alipomtokea. Kama usitukane mimi, hiyo nguo ya pinki, wewe hata haijui. Na kweli nguo ya pinki ninayo na lemba la pinki ninalo, nilivaa kwenye sherehe ya nini? Sherehe ya madhabahu. Nilivaa nguo ya pinki na lemba la pinki. Huyu binti alikuwa hayupo hapa, lakini ameiona ile nguo kwamba mimi ni Mungu. Sasa hivi mimi ni ngoja nigeuze ardhi, akanyoosha mkono mbele kwenye mkono akigeuza ardhi, ardhi ikawa uji, yeye akaanza kutitia chini. Akaanza kuzama chini. Usiniue, usiniue. Nimeamini wewe ni Mungu. Akaona simba kwenye anga, hata hajui maana ya simba. Haelewi, yeye ni mgeni kanisani. Lakini akaona simba. Zumaridi, simba inaitikia, maana yeye ni Mungu. Kwa kumbe jina Zumaridi ni Mungu. Kwa tunapokosea tukubali kuonywa na kuwekwa kwenye mstari. Sio mtu unamuonya analipuka. Analipuka, hataki kuonywa, hataki kuelekezwa. Ukiwa chini ya himaya ya mwanadamu au ya Mungu au ya mme, mfuate mume wako jinsi anavyotaka. Usipomfuata mume anavyotaka, ndoa inakufa. Au unasema watumishi wa Mungu, ndoa itakufa kwa sababu hautaki kumsikiliza mume wako anachokitaka. Mume wako anataka hivi, wewe unakwenda kinyume na jinsi anavyotaka mume wako. Mume wako anataka ufanye hivi, hutaki. Lazima ndoa itapotea, itakufa. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu. Wanadamu, Mungu ametupenda sana, ametupandia karama ndani yetu nyingi sana, watumishi wa Mungu. Tumepandiwa mamlaka, karama, yani karama za ajabu ambazo Mungu ametuweka. Kwa Mungu anatuwekea karama, ana sheria, anataka tuzishike sheria zake, tusimchafue. Atukuzwe mfalme wa Israeli. Sasa sheria za Mungu unapewa, wewe hutaki, unataka dunia. Hivi hivi hivi, kwa karne hii unaweza kuitamani dunia wewe? Kwa karne hii iliyopo hii unaweza kutamani dunia? I say, sisi ndio tunahudumia watu, tunaona watu jinsi wanavyolia na dunia. Atukuzwe mfalme wa Israeli. Apewe sifa mfalme wa Israeli. Kizazi tulicho nacho hiki ni kizazi kilicholaaniwa, kina matukio mengi mno. Ukimbahatisha Mungu, simama. Simama mbele za Mungu, tena tulia, shika imani, tembea nayo. Mungu ameleta zawadi kwa kila mmoja. Kila mwenye kumwamini Mungu anapewa kitu cha kimungu atakachosimama nacho na yeye katika maisha yake. Sema amina, watumishi wa Baba. Lakini Mungu akipanda kitu ndani yako, usiposimama, kile kitu kinang'olewa, kwa na wewe utaharibikiwa. Na kuna andiko moja limeandikwa waraka wa Petro wa pili, kwamba mtu akionja kipawa cha mbinguni, akakionja kipawa cha mbinguni, iwe ni kushukiwa roho, iwe ni kusoma ramani, iwe ni unabii, umekionja. Kwamba mtu akikionja kipawa cha mbinguni kisha baadaye akarudi kule alikotoka, akamwacha Mungu, akarudi kwenye uzinzi, kwenye uasherati, kwenye nini, hali yake mtu huyo itakuwa mbaya. Ina maana Siku zote Mungu haipendezi. Hawezi ukamwona Mungu wakati unatenda dhambi, utateketea. Mwisho wa siku utakwenda kwenye ziwa la moto, utakwenda kuungua. Sema amina, watumishi wa Baba. Kwa unapozuiliwa kwamba acha hiki, wewe unakifanya kisirisiri, Mungu anakiona. Sema amina, maana ufahamu. Na Mungu lazima akuzuie, kwa sababu wewe ni mtumishi wake. Unasimama madhabahuni, unatoa maono. Unasimama kanisani hapa unasema Mungu amenionyesha, nitakwenda kukuonyesha. Sasa unatakiwa uenende kama jinsi Mungu alivyokuinua. Sema amina kanisa. Apewe sifa Mungu wa Zumaridi. Sasa mtu ukimzuia, unaona kama umemnyima raha. Ah, maisha gani haya? Hamna amani. Unataka uwe mzinzi? Unataka uwe muongo? Wakati wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni barua, unasomeka, watu wote wanakusoma, wa nje na wa ndani wanakusoma. Lazima tabia yako iendane na utumishi ulionao. Ukizuiliwa, shuka chini ya mkono wa Mungu. Sema amina, watumishi wa Mungu. Sasa mtu ukimzuia, tunafuatiliwa, tunafuatiliwa, tunafuatiliwa. Mambo yetu tuyafanya. Unafanya mambo yako huko duniani, kufanya mambo, umeona baraka gani? Mpaka umefikia hatua kuwa mtumishi wa Mungu. Duniani kufanya kwa umefanya, kuna nini ulivuna? Hakuna ulichokivuna. Sasa umekuja chini ya mkono wa Mungu, lazima Mungu akusimamie ili kusudi tabia ile mbaya isiwepo juu yako. Kama kwa mfano kama mimi ni barua, nasomwa watu wa nje, watu wa ndani kanisani, mnanisoma. Sasa mimi nikiwa mzinzi maji, unasikia mfalme atoka na Stewart au mfalme atoka na mzee Akuti, kikweli kweli kabisa, sio ile ya uongo uongo. Mfalme atoka na Isaya au mfalme atoka na mzee Paulo. Hivi wewe nikishika mic hapa utanielewa wewe? Nikitoa neno utanielewa? Utanidharau na mwisho wa siku utatoka. Sema siwezi kuongoza na mzinzi. Kwa mimi kama mfalme lazima nijiheshimu kwa sababu nimebeba Mungu. Nimebeba Mungu Alfa na Omega. Kwa hiyo lazima nimheshimu Mungu kupitia mwili wangu. Hata ninaposimama kama Mungu ananitumia, hata Mungu anafurahia kwa sababu nimemheshimu kupitia mwili wangu nilionao. Sema amina, watumishi wa Mungu. Sasa hata wewe ndivyo ilivyo. Uwe mzee wa kanisa, uwe nabii, uwe mtume, uwe mwalimu, uwe na cheo chochote kanisani, lazima umheshimu Mungu na msikilize Mungu. Hivi usipomsikiliza Mungu, hata mzazi wako hautamsikiliza, hautamsikiliza Mungu. Usipomsikia anachokuongoza, anakupa njia salama. Hata baba na mama utawatema hata mate, hautawasikiliza. Hata kaka yako hautamsikiliza, hata mjomba wako hautamsikiliza. Kama Mungu umeshinda kumsikiliza, unaitafuta laana hapa duniani. Sema amina, watumishi wa Mungu. Apewe sifa mwana mfalme, apewe sifa mkombozi wa dunia. Shikeni sheria, shika kile Mungu anataka, shika. Huyu ni Mungu. Tunashuhudia mangapi? Watu wanakuja, wagonjwa wanapona. Wewe unakuja una karama, unapewa karama. Unakuja huna unabii, unakuwa nabii. Unakuja hujui kuhubiri, unajua kuhubiri. Unakuja hujui chochote unaweza. Unaombea mgonjwa ambaye yuko hoi, anainuka anatembea. Hebu angalia hicho kitu, watumishi wa Mungu. Leo unakuja kupoteza kitu kwa sababu ya uzinzi. Unapoteza karama kubwa. Watu wachungaji kule nje wanakwenda kujiunga Freemason ili wapate macho ya kiroho ya kishetani. Sasa wewe unapata jicho la bure. Mungu anakupa jicho la bure, wakati watu anakubali kutumika ndani ya miaka 5 au 10, mingine akatumikia kuzimu. Wewe Mungu anakuja anakupa macho ya bure, anakupa uchungaji wa bure, nini wa bure. Kuna watu wanakwenda kusomea wanamaliza na milioni ya pesa mpaka miaka 5 anasomea uchungaji Miaka 5 na ada ni milioni 5 kila mwaka anatoa ili apate uchungaji. Wewe hapo unakuja unapewa mafunuo, mafundisho, maelekezo, inaingia kama ndani yako. Mafundisho, maelekezo inaingia kama ndani yako. Tujifunze jinsi ya kumtii Mungu, watumishi wa Baba. Sema amina, watumishi wa Baba. Mungu anakuwa huyu binti amekuja, asema kuja atembee hivi. Wewe unaona kwa macho yako kabisa, unaona kaja amebebwa.
Leo ameinuka anatembea kwa miguu yake, japokuwa bado hajaamini, lakini ana hatua kubwa. Ana hatua kubwa, mikono kila parezi miguu. Leo namuona anatembea kwa macho yako. Huyu si ni Mungu? Sasa Mungu kama huyu unamwacha, unaelekea wapi? Kama sikupoteza maisha. Sema mimi watumishi wa Mungu. Simameni. Ukimwona mtu anadondoka, mwambie dondoka, na kudondoka kwenda Mungu akuandikia heri. Simama wewe, songa mbele. Fuata sheria za Mungu. Unajua Mungu ndani ya Musa, wana wa Israeli walimchosha Musa. Walivyomchosha Musa, Mungu Baba aliachilia mapigo. Aliachilia umeme, akaachilia ngurumo, akaachilia tetemeko. Baada ya kuachilia, wana wa Israeli wakaanza kwa wakati kumwambia Musa, Musa, Musa tusamehe, hatutaki tumuone Mungu, tunaomba tukuone wewe, lakini Mungu hatutaki, tuombe msamaha. Mungu aliachilia kimwili tetemeko, ngurumo, radi vikateremka kwa ajili ya wana wa Israeli kwa makosa yao. Musa akawaambia, dhambi zenu zinafanya Mungu uso wake amuonyeshe kwenu. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Simameni wana wa mfalme ZumaridiNews. Simama imara, huyu ni Mungu. Yule anayekata tamaa na kuondoka, mwache aondoke na laana zake. Asitegemee kwamba ataondoka na baraka, ataondoka na laana amezibeba, na atatangatanga hapa duniani na kupisha jehanamu. Hakuna mtu atakayefanikiwa anayetoka katika mikono ya ZumaridiNews. Hayupo hata huyu. Tena yule aliyeonja karama, aliyeonja karama na yule na wewe unayempokea anakaa kwako, anakubebesha ile laana wewe bila kujua, bila kujua, hujui, lakini ile laana itakutafuna taratibu ya yule. Ni sawa na mtu aliyelogwa akalogelezewa laana ya kuja kufanikiwa. Kwa ile laana ya kuja kufanikiwa ambayo amebebeshwa, akija makaa kwako, ile laana inakutafuna na wewe, kwa sababu huyo amepigwa kipande cha laana na shetani, kapigwa, amebebeshwa kipande cha laana. Sasa na wewe unakuja unampokea, haujui, unashangaa unampokea, unashangaa mambo yanaharibika tu, mambo yanaharibika tu, mambo kumbe kuna kitu pale kimekuja kunajisi maisha yako, kimekuja kunajisi biashara yako, kimekuja kunajisi ndoa yako, kimekuja kunajisi familia yako. Umekipokea, umekaa nacho. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu. Mungu akipiga mtu laana ukampokea, njoo ile laana inakusaga, anakuandaa, anatembea nao bila kujua wewe, wala bila kujua yeye. Kwa hiyo laana inazidi kutafuna ukoo, inatafuna familia, inatafuna tena. Bora ulaaniwe na shetani, utakuja kwa Mungu, Mungu atakufungua. Ukilaaniwa na Mungu utaenda wapi ukafunguliwe kwa samehe? Mpaka Mungu mwenyewe apende kurudisha. Sema amina watumishi wa Mungu. Sema amina watumishi wa Mungu. Sisi ambao tumepata karama, tumheshimuni Mungu. Wewe ambao una karama, Mungu ameweka kitu ndani yako, usifate mkumbo. Simama wewe kama wewe, tenda kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu. Mungu amekuita, amekutakasa, amekutakasa kwa moto, umetakaswa kwa moto, umeoshwa, umetolewa giza, giza limetoka, akapanda karama. Leo unakuja unageuka kumwacha kwa matusi. Hivi unafikiri unapoenda utapata baraka? Unakokwenda anayebariki ni Mungu tu. Alafu Mungu unamwacha kwa mabango, unamwacha kwa matusi, na makosa ni ya kwako, umerekebishwa. Acha hiki, Mungu hapendi hiki. Unaondoka kwa mabango na matusi tu. Unafikiri utapata baraka mbele za Mungu? Mungu aliyekutumia, aliyekupa jicho la kiroho, umeona? Sema mimi naona mtumishi wa Mungu. Simameni kiume. Mimi sasa hivi niko nachagua watumishi. Si niliwaambia eh? Nachagua watumishi wa kutembea nao sasa hivi. Niko na soti. Nateua, tunachagua, tunaangalia tu. Wewe ukiona mtu amebeba begi ameondoka, wewe tulia. Kasotiwa huyo. Kasotiwa huyo. Mungu anasoti mpaka hesabu yake itimie ya kutumika. Sema Mpe sifa mkombozi wa dunia. Mpe makofi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Naomba kitabu cha mtumishi wa Mungu Neema, njoo unitusomee. Naomba tusikize mtumishi wa Mungu hapa.
Kutoka sura ya 20 nitaanzia mstari wa kwanza, nitasoma kwa neema ya Mfalme Zumaridi.
Soma.
Amen. Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu akanena maneno haya yote akasema, huyu ni Musa.
mimi ni Bwana Mungu wako
Mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri. Sikiliza vizuri. Mimi ni Bwana Mungu wako. Huyo ni Mungu ndani ya kifua cha mwanadamu ambaye ni Musa. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri.
katika nyumba ya utumwa.
Katika nyumba ya utumwa. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Unaposikia nyumba ya utumwa, hata dhambi ulizonazo ulizokuwa nazo, ule ni utumwa, utumwa wa dhambi. Sema amina, mwana mfalme Ismaili. Misri ni sehemu ambapo Mungu hayupo. Kuna matendo ya kibinadamu, kuna mambo ya kidunia, huko ni Misri. Mungu amekutoa Misri. Yaani unaposikia Misri ni duniani, unaposikia duniani ni sehemu ya matendo ya kidunia: uzinzi, ulevi, uongo, uchokola, wizi, ujambazi, takataka zote, kutoa mimba, nini, huko ni Misri. Kwa hiyo Mungu anapokukomboa anakutoa kwenye hizo tabia, na unatakiwa ukubali kutolewa ndani ya tabia za kibinadamu, kisha uwe mwana wa Mungu aliye hai, mtumishi wa Mungu mwenye kupendeza Mungu aliyekuokoa. Sema amina, Bwana mfalme Israeli. Niliyekutoa katika nyumba ya utumwa. Utumwa, hata dhambi ni utumwa, magonjwa ni utumwa, kulogwa ni utumwa. Hiyo ni nyumba ya utumwa, kwamba uliishi kitumwa kupitia magonjwa uliyokuwa nayo, kupitia mikosi uliyokuwa nayo, kupitia dhambi uliyokuwa nayo, kwa uliishi kitumwa. Kwa hiyo Mungu akakaa ndani ya kifua cha mwanadamu ambaye ni mfalme Zumaridi, ili akutoe katika utumwa, akutoe kwenye dhambi, akutoe kwenye giza, akutoe Misri, akutoe duniani, akufanye kuwa mwana wa Mungu wa kweli aliye hai, kuwa chombo kisafi. Kisha Mungu Baba ndani ya kifua cha mwanadamu anaweka makao ndani yako, unakuwa mtakatifu na mtawa mbele za Mungu. Soma mtumishi wa Mungu.
Amen. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi pekee. Usiwe na miungu. Huyo ni Mungu anamwambia wana wa Israeli ndani ya Musa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Miungu nimekwambia ni tabia zako. Unaambiwa acha uzinzi, wewe unafanya, unaabudu miungu. Huo ni miungu, sio Mungu. Unaambiwa acha uongo, unaofanya, unaabudu miungu. Unaambiwa kaa rohoni, haukai, unaabudu miungu. Sema amina, Bwana mfalme Ismaili. Mungu anakuambia sasa ndani ya Ismaili, usiwe na miungu mingine ila mimi, nitazame mimi ndio mkombozi wako. Usiwe na tabia mbaya, usiende kinyume na mimi, fuata sheria zangu mimi Mungu nikusaidie. Kuanzia duniani nitakusaidia, kisha katika ufalme nitakusaidia. Sema amina, Bwana mfalme. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Miungu na tabia yako ni miungu, unaabudu uzinzi, unanyenyekea uongo, unanyenyekea uasherati. Wewe ni mtumishi wa Mungu, unamwaibisha Mungu kwa uzinzi. Wewe ni mtumishi wa Mungu, unamwaibisha Mungu kwa uongo, unatumia mwili wako vibaya. Mungu aliyeko ndani yako unamwaibisha, unamfanya atukanwe, unamfanya achekwe, unamfanya adharauliwe Mungu aliyeweka makao ndani yako. Kwa hiyo Mungu anakuambia kupitia ufalme, usiwe na miungu, kimbia dhambi, kimbia tabia za kishetani. Sasa ni Mungu kupitia sadaka ameweka dini ndani yako, ameweka vitu vya kimungu ndani
Amen. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Mambo yote yasiyopendeza Mungu ni sanamu, hayana uhai mbele za Mungu. Usijifanyie sanamu, usiabudu kitu kisichokuwa na faida kwako. Dhambi ni sanamu. Kwa wale walioko nje ambao hawana imani ya Mungu kweli, hiyo ni sanamu. Wanaabudu kitu ambacho si kweli, hiyo ni sanamu. Kwa wewe uliomo ndani, sanamu kwako, maana Mungu wa kweli unaye. Sanamu kwako ni tabia ambayo hutaki kuiachia isiyopendeza Mungu, hiyo ni sanamu, unaendelea kuiabudu na kumkosea Mungu. Sema amen.
Amen.
Endelea mtumishi wa Mungu.
Wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu.
Mimi ni Bwana Mungu wako. Kama unavyomuona mume wako wivu alionao, huo wivu alionao mume wako sio wake, umetoka kwa Mungu. Anavyokuona wivu ya mke wako, ukichelewa ndani amechukia, ukifanya amechukia. Huo ni wivu ambao umeanzia paradiso, kisha Mungu akaugawa ukaja kwa mwanaume wako au kwa mwanamke wako. Sema amina. Bwana ufaa. Kwa na sisi mbele za Mungu tunapoenda kinyume, tunapokosea, Mungu ana wivu, Mungu anaumia, Mungu anakasirika, anachukia kwa matendo mabaya tunayoyatenda. Tunachafua agano lake, tunachafua utumishi, tunachafua kazi ya Mungu kupitia matendo machafu hayaelezeki. Eti mtumishi wa Mungu, eti mtume, mtume mzinzi. Wewe unafikiri mitume wa Yesu ni mzinzi? Mitume wa Yesu hawakuzini. Mitume wa Yesu walivaa, walijifunga mkanda sawa sawa mbele za Mungu, waliachilia dunia, wakaikanyaga dunia. Na Yesu aliwauliza, walimuuliza Yesu, tunaacha vyote tukufuate wewe, utatupa nini? Yesu Kristo akamwambia, nitawapa kutawala makabila 12, mtayamiliki. Walijifunga mkanda sawa sawa, hapakuwa na uzinzi katikati yao, hapakuwa na uongo katikati yao. Walisimama kiume kuifanya kazi ya Mungu na mpaka wakafaulu, na wameandikwa kwa matendo yao. Sasa unakuwa mtume huku unamtamani mtume wenzio, unaambiwa acha, unang'ang'ania. Sema amina, maana ufahamu.
Amen.
Soma mtumishi wa Mungu.
Amen. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Na wabatiliza wana, hii sasa naongelea wale wengine, na wabatiliza wana maovu ya baba zao. Sema amina, wana ufahamu. Na wabatiliza wana waovu ya baba zao. Hii naongelea wale watumishi wasiokuwa na kweli ya Mungu ndani. Kwa hiyo wale walioko chini wanamwabudu ya mtumishi, mtumishi anakuwa hana nguvu ya Mungu, hajatumwa na Mungu, hawa walioko chini wanateketea kupitia kiongozi anayeshika maiki, maana hajatumwa na Mungu. Sema amina, wana ufahamu Zumaidi. Soma mstari wa 13, endelea mpaka atakapokuambia.
Usiue, usizini.
So unaona hizi ni amri kwamba usiue. Unapoua kuna kuua aina mbili. Kuna kumuua mwenzako kiroho, kwamba wewe umetoka kutumika, tabia zako zimeshindikana, unatoka. Unapotoka unaanza kumpa na mwenzako sumu, wewe unamwambia toka na wewe, toka na wewe, toka na wewe. Usiue. Ukitaka kufa, kufa peke yako, ondoka peke yako, sio ufe na mtu. Kila mtu anakwenda, kila mtu atakwenda yeye kama yeye. Hakuna mtu atakaye kwenda na mwingine, wala hakuna atakayeenda kumtetea mwingine katika ufalme wa Mungu. Kila mtu atahukumiwa yeye kama yeye. Wewe unatoka, unakuta na mwenzako toka. Toka, hapa kuna faida, toka, kupoteza muda. Sasa kuna faida gani huko nje? Huko nje. Kuna faida gani huko nje? Sema amina mwana ufalme.
Amen.
Endelea.
Usiibe,
Usiue, usizini. Usiue, usizini. Yeah. Lakini unakuta mtu anazini na anaambiwa usiue na usizini wala usiibe. Unaiba, Unazini, unaua watu kanisani. Hizo roho zote utaenda nazo wapi? Ni bora uhukumiwe peke yako, hata adhabu yako itakuwa ndogo. Unapomwingizia na mwenzako usumu unaondoka naye, ina maana roho yake italia juu yako wewe uliyemuondoa, italia juu yako. Kama unashinda kumtumikia Mungu, ondoka peke yako. Sema amina Bwana mfalme. Soma msomaji.
Amen. Usimshuhudie jirani yako uongo.
Yote ni masheria. Usiseme uongo kwa jirani. Usianze kuunda urafiki na kuanza kuongea uongo. Unanajisi hekalu la Mungu. Wewe ni hekalu la Mungu. Usiseme uongo, usiibe wala usizini. Ukiambiwa kama hivi na hivi, unaanza tunachungwa chungwa, tunachungwa chungwa. Unachungwa kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Usipochungwa utaharibu kazi ya Mungu. Sema amina, watumishi wa Mungu. Tunataka Mungu atukuke. Hatutaki dhihaka. Tunataka Mungu atukuke. Na ili Mungu atukuke, lazima sisi tulio mbele ya Mungu tujue jinsi ya kuishi na Mungu ndani yetu, ili Mungu atawale katika uso wa dunia. Sema amina, wana ufalme wa Israeli.
Amen.
Usiibe, usizini. Mpango wa Mungu ni ndoa. Ndoa, mke na mume, huo ndio mpango wa Mungu. Ukiongezeka uzinzi, tayari huyo ni shetani. Sema amina, wana ufalme. Ukiongezeka tu tayari ni shetani huyo. Mimi nataka mtumishi bora, sio bora mtumishi. Nataka mtumishi bora, sio bora mtumishi. Sema amina, watumishi wa Baba. Sema amina, wana ufalme wa Israeli. Nataka mtumishi bora, sio bora mtumishi kwamba mchungaji Mungu tu amtumie. Hapana. Nataka walionyooka ndio tabaki nao kufanya kazi ya Mungu. Sema amina, watumishi wa Baba.
Amen.
Ukitaka kumtumikia Mungu, simama kiume. Usitumike kwa hapa, tumike kutoka ndani ya roho yako. Usionyeshe wanadamu utumishi wako kwa hapa, onyesha kilichoko ndani. Usitumike kwa kibinadamu wakati roho yako chafu. Mungu anakutazama na ipo siku utakiri makosa mbele za Mungu. Sema amina, watumishi wa Baba.
Amen.
Simameni sana wana ufalme. Huyu ni Mungu, watumishi wa Baba. Fuateni sheria za Mungu, fuata kanuni za Mungu. ZumaridiNews hana chenga. Soma mtumishi wa Mungu.
Amen. Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
Hata kutamani ni dhambi. Unamtamani kijana, dhambi. Dhambi anapita kuna mtamani, hata kumwazia dhambi mbele za Mungu. Kwa nini tunamchezea Mungu? Ni Mungu wa kweli. Tunaona matendo makubwa mbele ya macho yetu. Tunaona Mungu anatenda, Mungu anajibu, Mungu anafanya makubwa, tunashuhudia kwa macho. Kwa hiyo tunamdhihaki Mungu, watumishi wa Baba. Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu aliyekuumba wewe, aliyeniumba mimi. Ni yeye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kama mtumishi wa Mungu.
Amen. Watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu, na ule mlima ukatoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali.
Kwa sababu ya dhambi, wana wa Israeli walikuwa wanatenda dhambi mbele za Mungu ndani ya Musa. Mungu akatenda haya mbele yao, akayaachilia tetemeko, ngurumo, moshi na kadhalika. Ehe, endelea.
Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi, tusije tukafa.
Wakamwambia Musa, sema na sisi wewe Musa, sema nasi Musa, tunaomba Mungu asiseme tutakufa, kwa sababu waliona ile ghadhabu ya Mungu, waliishuhudia. Wakamwambia Musa, tunaomba useme wewe, Mungu tunaogopa atatuua, kwa sababu ya dhambi zao zilinuka Pumzi yake. Soma mtumishi wa Mungu.
Amen. Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu, na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi.
Mungu amekuja ili awatazame kwa jaribu, utisho wake uje mbele yenu, ili kusudi msitende dhambi. Sema amina wana mfalme. Sema amina tena wana mfalme. Ili kusudi msitende dhambi. Kaja na utisho wake ili awatazame, ili mpate hofu ndani yenu, ili dhambi msifanye tena. Sasa angalia sisi Mungu ni mangapi anayafanya hapa mbele yetu ya kutuogopesha tuache dhambi. Si ni mengi sana? Sema amina watumishi wa Mungu. Soma msomaji, na Mungu pia kubariki sana.
Amen. Basi hao watu wakasimama mbali naye Musa
Watu wakasimama mbali na Musa.
akalikaribia lile giza kuu Mungu alipokuwapo.
Endelea.
Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, nyinyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni. Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu.
Mmeona matendo aliyotenda kutoka mbinguni. Msifanye miungu mingine ila mimi. Acheni mambo yasiyonipendeza mimi Mungu. Mimi ndiye Alfa na Omega. Mungu anaongea kupitia Musa. Acheni kufanya mambo yasiyonipendeza. Kwa Mungu aliachilia ile gharika kidogo tu kwao, kidogo tu, tetemeko kidogo tu, wakatetemeka, wakaogopa Musa. Sema na wewe, tunaomba tuseme na wewe, ila Mungu asiseme na sisi, atatuua kwa sababu ya dhambi. Kumsumbua Musa, kumsumbua mtu. Ndivyo ilivyo leo. Nina Wakenya, nina wewe katika njia sahihi, unarudia makosa. Soma mtumishi wa Mungu.
Amen. Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie.
Endelea.
Utalifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapopatia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukukaribia.
Waendelee mfano. Mungu anamwambia Musa watoe sadaka. Sadaka ya kuweka amani kati yao na Mungu kwa sababu ya makosa walioyafanya mbele za Mungu. Watoe sadaka ya amani ya kuteketeza yale maovu mabaya walioyafanya mbele za Mungu. Kwa wayatolee sadaka yale maovu walioyafanya ili Mungu apate upatanisho kati ya Mungu na wao, wafanyile upatanisho. Sema amina wana ufalme wa Zumaridi.
Amen.
Apewe sifa Mungu wa Zumaridi.
Amen.
Sasa mtu nakuta hata sadaka kibinadamu hana, baada ya kujifunza utumishi hana hata sadaka kwenda kutoa mbele za Mungu ili kusudi atengeneze kati yake yeye na Mungu, hana. Lakini bado uasherati anaufanya na hana sadaka kufuta hiyo dhambi mbele za Mungu hana. Kwa anatembea na dhambi inazidi kumtafuta na kumsaka. Mtumishi wa Mungu.
Amen. Nawe ukilifanyia madhabahu ya mawe, hutaijenga ya mawe yaliyochongwa, kwa kuwa ukiwa wewe umetumia chombo chako katika kuichonga, umeitia unajisi. Tena hutapanda kwenda madhabahuni kwangu kwa daraja, uchi wako usidhihirike juu yake.
Haupandi madhabahuni, utanajisi madhabahu. Ina maana wewe uliye mtumishi, unaona, sio kupanda hapa tu, uliye mtume, uliye nani, uliye nani. Unapotenda mabaya hauruhusiwi kufanya kazi, unanajisi ile kazi. Na utafanywa kuwa daraja. Imeandikwa. Mungu anaweza kukufanya kuwa daraja, watu wakapita wakaisha jehanamu na kuzimu. Unaelekezwa vizuri ili kusudi kulinda karama yako. Katika msafara wa mamba huwa kenge hawakosekani. Katika safari ya mbinguni huwa lazima kuna wengine Sina chale, sina wizi, sina uongo. Ni nini kinafanya mwanadamu apone? Ni nini kinachowatokea wanadamu kwa sura yangu na wanaambiwa mimi ni Mungu kama sio Mungu wa kweli? Eh? Shikeni sheria ya Mungu, wana mfalme. Tembea na sheria. Shetani kwa sasa yupo kwenye kampeni, nakwambia anatafuta watu wa kwenda nao jehanamu. Mungu alituambia katika chumba cha maombi kwamba shetani anatafuta watu wa kufa naye, wa kwenda naye kwenye moto, maana anamalizia kazi. Anamaliza kazi yake sasa. Kwa anafanya kazi kwa kasi ya ajabu. Anamtafuta nani amelegea, nani amelegea, niondoke naye nikahukumiwe naye. Na anaowatafuta ni wa hapa. Akimchukua mitaani anachukua na Mungu anapeleka mbinguni, kwa sababu kweli ya Mungu haijui, anasamehewa, anapeleka paradiso. Jicho la shetani liko hapa katika imani hii. Usifikirie anaangalia kule kule, hata kibeba leo Mungu leo hii anamchukua anampeleka mbinguni, kwa sababu kweli yake haijui. Mungu Baba anamsamehe na kumpeleka katika ufalme, hata kama ungekuwa mchawi, kweli ya Mungu haitambui, anasamehewa, anapelekwa mbinguni. Eh? Kwa jicho la jamaa linaangalia hapa kwako, haliangalii huko huko, akiangalia ni kazi bure. Mungu anabeba, anajua kabisa kwamba hawa wametambua Mungu kwa kiasi ajabu, eh? Wamemwona Mungu, wameenda kuzimu, wamepigana vita, wameshukiwa na roho, wameniona mimi shetani na nikasema nao na nikawapa mambo makubwa yaliyofunga dunia. Wewe ndiye aliyekuinda, unayetambua kweli. Maana natambua akikudabua lazima utakwenda kwenye ziwa la moto, maana hauna msamaha mbele za Mungu, kwa sababu kweli ya Mungu ilitambua kwa msamaha haupo. Msamaha upo kwa yule ambaye hajaokolewa, hajaona maono, hajasikia sauti, hajahudhuria katika eneo hili, huyo ana msamaha. Wewe ambaye umeshatambua kweli, matendo yako umeyaona, maisha yako umeyaona, na ishara zingine zimefanyika ndani ya mwili wako, halafu unageuka kumwacha Mungu wakati ishara zingine zimefanyika ndani ya mwili wako. Unategemea Mungu anaweza akakusamehe kwa lipi? Kwa sababu kweli yako umetambua, ishara zake umeziona, na zingine zimefanyika ndani ya mwili wako mwenyewe. Shika ulicho nacho mwanadamu. Tuko nyakati za kumalizia. Shetani yupo ndani ya kampeni, anatafuta wafuasi wa kufa naye. Yupo ndani ya kampeni, anatafuta wafuasi wa kuondoka naye. Simama, tetea roho yako, wewe uliye mtume, simama, acha mabaya, acha uchafu, acha mabaya, acha machafuko. Unapomchafua Mungu, Mungu atageuka kuchafua wewe. Geuka haraka sana. Wewe ni njia mbaya isampa Mungu utukufu, badilika na ugeuke na ushuke chini ya mkono wa Mungu na umwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu atakusimamia. Sio unakuwa mtume jina, lakini matendo shetani. Mtume jina, matendo shetani. Eh? Unakuja kuwa mtume, unaenda kuchumbia kutaka kuoa mtumishi. Unamtoa mtu kwenye karama yake unaenda kumuoa. Unamkatisha Mungu kazi ndani ya yule, unavuta Mungu alafu akuadhibu. Mungu amemtakasa, kamkarabati, kampa karama. Wewe unakuja unachukua kilaini unaoa, kilaini unamtoa kwenye utumishi. Mungu ameshamkarabati, ameshamtakasa. Si bora ungeoa kule nje? Ni bora ungetoka kwenda kuoa kule nje kuliko kuchukua mtumishi ambaye tayari Mungu amemgharamikia. Unafika unamchukua. Lakini Mungu atakuangalia. Sema mimi naona ufalme ZumaridiNews. Mbarikiwe na Mungu ndani ya ufalme. Simameni wana ufalme ZumaridiNews. Shikeni haki ya Mungu. Ukishika kweli utafika paradiso. Ukishika kweli utafika kwenye kusudi la Mungu kuanzia duniani. Kusudi la Mungu ambalo amelikusudia Mungu litatimia Habari ya kuondoka huyo mtoto alikuwa tayari ameshaona, Mungu alikuwa ameshamfunulia, na akamwambia mke wake, nimemuona Musa anabeba mabegi anaondoka, nenda kaongee naye huyo kaka. Na imekuja kutimia, aliyoiona imetimia. Mbarikiwe na mfalme ZumaridiNews. Shika sana mafundisho, shika sana mafundisho. Ukiona Mungu amekupa jicho, ana makusudi na wewe. Ukiona amekupa kuona, unaona na kinatokea, ana makusudi na wewe. Shika sheria, fuata amri, kusudi la Mungu kwako lifike. Mbarikiwe na mfalme ZumaridiNews.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.